Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu wapendwa, mnaotufuatilia katika chaneli yetu hii na mitandao mbalimbali ya kijamii, leo nimekuja kwenu na somo fupi tu, vipi utawasha nuru kwenye maisha yako. Kuna watu wanaishi nuru zao zimefifia, zimezama kabisa, hazionekani. Mwanadamu kuishi katika mazingira ya kuwa huna nuru, mwanadamu kuishi katika mazingira kwamba huna kitu chenye kukufanya uonekane mbele za watu, siku zote utaishi maisha ya udhalili tu. Wako watu ambao Mungu kawapa nuru na kuna watu ambao Mungu hajawapa nuru, na kuna watu ambao wamepewa nuru lakini nuru zao zimefunikwa kutokana na sababu mbalimbali. Ushahidi wa haya ninakwambia, ukisoma Suratu Nur aya ya 40 utakuta ya maneno Mwenyezi Mungu anazungumza kwa kusema, au kadhulumatin fi bahrin lujiyi yaghshahu maujun min fawqihi maujun min fawqihi sahabun dhulumatu ba'dhuha fawqa ba'dhin idha akhraja yadahu lam yakad yaraha wa man lam yaj'al llahu lahu nuran fama lahu min nur. Hoja yangu na mada yangu iko hapa. Mwenyezi Mungu anasema au kadhulumati fi bahari lujii, kuna watu maisha yao yalivyo ni kama giza ambalo ndani yake giza hilo lipo kwenye bahari yenye maji mengi. Yaani kuna mtu anaishi kwenye giza, tena sio giza tu, yuko kwenye kina cha bahari ambacho ile bahari na maji mengi imefunika katika giza lake. Anasema yakhshahu maujun min fawqihi maujun, ile bahari imefunikwa na wimbi juu ya wimbi. Yaani kuna watu kwenye maisha yao hawatoboi, wanaishi katika mazingira magumu, ni kama vile mtu yupo kwenye bahari, alafu ile bahari yenyewe kwanza imefunikwa na mawimbi juu ya mawimbi. Kisha anasema min fawqihi sahabu dhulumati, tena juu akiangalia anakuta kuna mawingu yenye giza zito. Yaani yupo kwenye bahari, chini ya kina cha bahari, alafu bahari ile inaleta mawimbi juu ya mawimbi, yani mawimbi yanampiga anashindwa kuvuka. Na akiangalia juu labda kutafuta msaada, anakuta juu pia kuna mbingu, alafu zile mbingu zimetengeneza giza. Hii ni mfano tu Mungu kapiga kwamba kuna watu wanaishi namna hii. Anasema idha akhraja yadahu, hata mtu yule atakapojaribu kuutoa mkono wake akijipapatua vipi, anasema lam yakadi yaraha, hatauona. Yani wewe umeishi kwenye giza kubwa na unapambana mno kujitoa katika hilo giza, huwezi kufanikiwa. Waman lam yaj'alillahu lahu nura, Mungu anasema mtu ambaye Mungu hajampa nuru, fama lahu min nur, basi mtu huyo hawezi kupata nuru. Taban, kwa ushahidi wa aya hii tunagundua kuna watu wamepewa nuru na kuna watu hawajapewa nuru. Sasa wewe ambaye umepewa nuru lakini nuru yako imefifishwa, yani imetengenezwa ikawekwa chini. Wewe ambaye umepewa nuru lakini hujui namna ya kuitumia, leo nimekuja na mpango kazi. Unatakiwa utumie utaratibu huu ili uwashe nuru yako uonekane. Na faida ya kuwasha nuru kwamba ukienda mahala kuongea na watu wanakusikiliza. Ukienda hata kukopa mtu unakopeshwa kirahisi, ukienda kuomba kazi unapewa kirahisi, ukitoa mawazo mahala unatoa kirahisi. Lakini ukifanya biashara, biashara zinakwenda vizuri, ukizaa watoto unazaa watoto wenye nuru. Yani kila unachokifanya kwenye dunia unakuta kinaenda, unakuwa mashallah. Ndio nataka leo nikifanya. Unawezaje kuwasha nuru yako? Kuna njia mbili za uwashaji wa nuru. Njia ya kwanza ni kutumia dua, njia ya pili ni kutumia dawa. Dua, unaweza kutumia dua gani? Dua kubwa ambayo inatumika kuwasha nuru ya mtu ni mtu kusoma Suratul Fatiha mara 300, alafu na Suratul Fatihi mara moja. Kuna Suratul Fatiha na Suratul Fatihi. Ukizisoma hizo sura, hii Suratul Fatiha utaisoma mara 300, Suratul Fathi utaisoma mara moja. Ukimaliza hapo utalita jina la Mwenyezi Mungu, ya Nur, ya Nur, ya Nur. Utaliita kwa kadiri uwezavyo, lakini usipunguze mara 300. Ukiliita jina la Mwenyezi Mungu na ukasoma sura hizo na ukasomea katika maji maalum, na maji haya ni sharti yawe maji ya aina saba. Utayasomea dua maji ya aina saba. Kwanza kabisa utasoma kwenye maji ya mto unaotembea, alafu utachukua maji ya mto uliotuama, alafu utachukua maji ya bahari, halafu utachukua maji ya marashi, halafu utachukua maji ya waridi, halafu utachukua maji ya kisima, halafu utachukua maji ya mvua. Ukiyachanganya hayo maji ya aina saba tunayaita maunur, maji yenye nuru. Utayasomea sura hizi nilizokuambia, utaona ajabu, kama vile sisi tulivyofanya tukayatengeneza haya maji unayoona hapa, ndo tunaita maunur. Utaona hata stika yake hapa tumeandika maunur. Haya maji utayatumia kwa kukogea, basi mashallah, sio makoga tu, na kunywa pia, nuru ndani ya tumbo lako, nuru nje ya mwili wako. Hiyo ni njia ya kwanza, utayasomea hayo maji sura nilizokuambia. Njia ya pili, utatafuta mafuta ya zaituni kama namna Allah alivyosema, Allahu nuru samawati wal ardi mathalu nurihi kamishkatin fiha misbahun almisbahu fi zujajatin azujajatun kaannaha kaukabun dhurriyu yuqadu min shajaratin mubarakatin zaitunatin la sharqiyatin wala gharbiya. Mungu anasema yakadu zaituha yudhiu. Mwenyezi Mungu anasema mafuta ya mti wa mzaituni yanakaribia kuwaka na kutengeneza nuru. Tena Allah anasema nuru na ala nur, mafuta haya yana nuru juu ya nuru. Utatafuta mafuta ya zaituni, utaongeza na mafuta ya habati sauda, utaongeza na mafuta yanaitwa Gift from Zanzibar. Kuna mafuta yanaitwa Gift from Zanzibar. Utaongeza na miski nyekundu, utaongeza na mafuta ya ngekewa, utaongeza na mafuta ya mkunazi. Mafuta hayo ya aina saba pia utayachanganya pamoja, utapata chupa kama hii, sisi tumeita Zaitul Mawadda. Sasa ukipata Maunur ukapata na Zaitul Mawadda, haya mafuta ni kwa ajili ya kujipaka na haya maji ni kwa ajili ya kukogea. Utakuja kuona maajabu makubwa. Utaongeza na sabuni yake inaitwa Sabuni Mawadda, iko ambayo inapatikana ABALQAASIM Dua Center. Kwa mawasiliano zaidi piga simu zinazopita hapo chini au njoo ofisini kwetu Mbagala Kizuiani, utapata haya yote tunayokuambia. Ni muda wa kuwasha nuru, kawashe nuru yako ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akuonyeshe thamani yako, akuonyeshe faida mbele za watu. Na haya mafuta niwaambie ndugu zangu, moja katika kazi yake kubwa, mtu anapojipaka mafuta haya yanamtengenezea ule mng'aro wa mwili. Nataka niwaambie, kuna watu wanaweza wakasema mafuta yanawezaje kuning'arisha mimi nuru yangu? Kuna watu wametengeneza vitu vinaitwa perfume. Kuna watu wametengeneza vitu vinaitwa perfume. Unajua perfume imetengenezwa sababu gani? Perfume imetengenezwa ili wewe utakapojipulizia katika mwili wako basi uweze kutengeneza harufu nzuri. Ukipita mbele za watu, watu wakusikia unanukia vizuri. Kile kinachofanya unukie vizuri, mtu anaweza akakupenda wewe kwa sababu ya kunukia tu, mtu akakupenda. Ukaa huko hovyo, huna hela, huna chochote, lakini kwa sababu unapenda kujiweka manukato ndio unapendeza na mtu anakupenda. Hata majini wako ambao wanapenda harufu nzuri, kuna baadhi ya manukato ukishayatia kwenye mwili wako unatengeneza tu harufu nzuri na majini yanakupenda. Basi na haya mafuta yana vitu ndani yaliyowekwa, mafuta nilokutajia yana vitu ndani yamewekwa, ukijipaka yanasababisha nuru yako kuwaka, kama Mungu alivyosema, yakadu zaituha, yanakaribia mafuta yake hayo ya mzaituni. Mwenyezi Mungu anasema yakadu zaituha, yanakaribia hayo mafuta ya mzaituni, yanakaribia nini? Kukuwashia nuru iliyoko katika mwili wako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatufanyia wepesi na tuweze kung'ara. Lakini maji pia yana faida kubwa. Waja'alna minal ma'i kulla shay'in hai, Mungu anasema kila kitu kupitia maji tumekifanya kimekuwa hai. Sasa haya maji msimuone Mungu kaweka tukaweka, haya yanaitwa maji ya bahari, haya yanaitwa maji ya mto wenye kutembea, haya yanaitwa maji ya mvua, haya yanaitwa maji ya kisima, haya yanaitwa maji ya chemchem, haya yanaitwa maji kadhaa. Hayo maji yote yana kazi yake. Sisi tumeweka maji zaidi ya 9. Mimi nimekutajia maji 7, lakini tumeweka maji zaidi ya 9, yakiwemo maji ya Zamzam, yakiwemo maji ya kisima, visima 7, yakiwemo maji ya kisima cha Mangapwani, yakiwemo maji ya mvua, yakiwemo maji ya waridi, yakiwemo maji ya marashi, maji zaidi ya 9 tumeweka humu ndani. Ukikoga maji haya yanakutakatisha mwili wako, unafanyika mwili, unatengenezeka nuru iliyokuwa nzuri kabisa. Kwa vipi utawasha nuru yako? Nimeshakueleza dua za kusoma, lakini hizi dawa utakapozitumia Mungu atakufanyia wepesi. Ikiwa utazitaji dawa hizi, piga simu namba hizo hapo chini, au fika ofisini kwetu Mbagala Kizuiani, uliza kwa Sheikh Abalqasim, utaweza kupata huduma hii. Na hii dua ukitaka kusomewa pia waweza kutuona, tunazisomea nyumba ziwe na nuru, tunasomea magari yawe na nuru ya biashara, tunasomea vifaa mbalimbali vya biashara, mabodaboda yawe yalete biashara nzuri, ofisi zilete nuru, maduka yalete nuru, na tunawasomea watu pia waweze kuleta nuru. Ukituhitaji waweza kutafuta kwa namba za simu au ukaja Mbagala Kizuiani ofisini kwetu. Wala afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.